Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Karibu katika Fahamu Zaidi ya Saidi Hamisi Ndemla. Maisha ya soka ni kama karata, unaweza ukaenda huku na huko. Ndemla alizaliwa Machi 11 mwaka 1996. Ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto wanne. Ndugu zake wengine ni dada yake Mwanzani na wadogo zake wa kiume ambao ni Ramadhani pamoja na Hamza. Ndemla alisoma shule ya msingi Uzuri na alimalizia elimu yake sekondari katika shule ya Makongo, zote hizi zikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Alianza kujifunza soka katika akademi ya soka ya Rangers chini ya kocha Ramadhani Kipara. Rangers ndiyo iliyofundisha kila kitu kinachohusu mpira, namna ya kucheza na mambo yote muhimu. Baada ya hapo alichukuliwa na klabu ya Messina ya Magomeni na kushiriki mashindano mbalimbali ya vikombe vidogo. Ndemla alicheza Messina mwaka mmoja. Baada ya hapo alichukuliwa na Red Cross ya Kigogo ambayo pia ilishiriki mashindano kama hayo. Hapo ndipo Simba ilipomuona na kumchukua. Alikuwa tayari kwenda kuwatumikia miamba hao. Uongozi wa Simba ulimuona fundi huyo wa soka katika mashindano ya Kinesi akicheza na timu ya Red Cross. Simba B ilicheza na timu hiyo ikifunga mabao 2-0, ambaye aliyefunga magoli hayo ni Mkali Ndemla. Ndemla akiwa Simba B wamechukua vikombe mbalimbali kama Uhai, Super 8 na Kinesi. Katika maisha yake ya soka, jambo ambalo linamhuzunisha Ndemla na kumkatisha tamaa ni la mwaka 2009 alipochujwa kwenye mashindano ya Copa Coca-Cola kwenye kikosi cha timu ya wilaya ya Kinondoni iliyopo mkoa wa Dar es Salaam. Mwaka ule alitamani kuacha soka, alikatishwa tamaa kabisa ya kucheza. Fundi huyo wa soka anacheza nafasi ya kiungo akiwa Simba, lakini mwenyewe anasema kuwa ana uwezo wa kucheza namba nyingine yoyote ile, lakini sasa anacheza kama kiungo, yani namba 8. Hata hivyo, Ndemla ana sifa nyingine ya kipekee anapotokea benchi. Anajua namna ya kusoma mchezo, anapoingia uwanjani hubadilisha mchezo na hivyo kuwa hazina kubwa kwa timu yake. Wakati huo Simba Sport Club imempandisha Ndemla kutoka kikosi cha timu ya vijana na alikuwa akichuana na viungo wengine aliyowakuta kama William Lucian Garas, Abdalla Seseme pamoja na Jonas Mkude, pia Ramadhani Chombo Lidondo. Ndemla aliwahi kukubaliwa na kocha aliyewahi kuifundisha Simba Abdalla Kibadeni. Alisema kuwa Ndemla ni kijana mdogo lakini ana kipaji cha juu. Uwezo wake ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba. Jambo la muhimu ni kujitambua na kufahamu majukumu yake. Lakini pia Ndemla anakuwa na mashuti makali sana ya kumtishia golikipa. Na hadi sasa Ndemla bado anawatumikia miamba hao wa soka hapa nchini Simba Sport Club kwa mkataba wa miaka 2. Na hii ni Fahamu Zaidi ya Said Ndemla, imeletwa kwenu nami Boniface Mgendi. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.